Mimi kabla sijaja huku Mwanza nilikuwa kijijini, kijiji kinaitwa Itabagumba Buliaeke. Sasa huyo mchungaji alikuwa chinga wa kuuza nguo hizi za kutembeza hapa mabegani, anaweka kwenye maubao, anabebelea, jua ni lake. Pia alikuwa bado Muislamu.
Kutoka hapa jijini Mwanza katika kanisa la EAGT Calvary lililoko maeneo ya Nyasaka. Kanisa hili linachungwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Amiri, na tumekuja, hii ni kwa awamu ya tatu. Tumekuja awamu ya kwanza hakukuwa hapa, lakini tulifika mahali ambapo alikuwa akimtumikia Mungu, mahali ambapo alikuwa amepanga. Lakini tulivyokuja kwa awamu ya pili tulifika hapa na tukakuta kwa neema ya Mungu kupitia sadaka yako wewe ambaye pia unatutazama, walifanikisha kuweza kupata eneo hili. Ni eneo zuri linaloonekana hapa la tambarare, lakini pia waliweza kujenga kanisa la muda kama ambavyo naliona ni kanisa la mabati. Nikushukuru sana mtazamaji, wewe ambaye hukuchoka kuendelea kutoa sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hukufanya kwa ajili ya Mchungaji Amiri, umefanya kwa ajili ya Mungu. Na sisi tunakushukuru sana kwa kuwa hata tumerejea leo kukuonyesha hatua ambayo wameifikia pia kupitia sadaka zako ambazo umeendelea kutoa. Lakini pia wanatamani kupiga hatua kutoka hapa walipo, kutoka kwenye kanisa hili la muda la mabati, wanatamani kupiga hatua kuweza kupata jengo la kudumu. Na hii ni kutokana na kanisa hili kupitia misukosuko mengi. Kanisa hili limenusurika kuchomwa ni zaidi ya mara mbili. Wametamani kulichoma na likapelekea pia hata kuweza kutafuta walinzi kuweza kuendelea kulinda eneo hili kwa ajili ya usalama. Lakini pia haikutosha, wameweza pia kuvunjiwa ukuta ambao walikuwa wamejenga angalau kujiwekea usalama kutokana na misukosuko hiyo, na ukuta ule wameuvunja. Basi mtazamaji, ni kusii Mungu wa mbinguni akuguse kama ambavyo amekugusa hatua za nyuma ambazo wamekuwa wakifanya mpaka stage walikofikia. Mungu wa mbinguni akuguse kufanya kitu. Wanatamani wapate jengo la kudumu ambalo litakuwa pia kwa ajili ya usalama wao, lakini pia wanatamani kuweza kupata eneo ambalo kwa neema ya Mungu kupitia baadhi ya watu ambao walihusika pia kushawishi ukuta ukavunjwa. Basi Mungu amewagusa, ametamani kuuza kumpa eneo hilo ambalo ni la kwake anakoishi. Wanatamani kupata kiasi fulani cha hela, sio hela nyingi. Ninaamini Mungu wa mbinguni anaweza kumgusa hata mtu mmoja kiasi cha shilingi milioni 8 wanazozihitaji kwa haraka waweze kupata hilo eneo. Basi Mungu wa mbinguni akubariki, na karibu tumsikie mchungaji kiongozi, Mchungaji Amiri wa kanisa hili la EAGT hapa Nyasaka, kanisa la Calvary EAGT. Mimi ni Messi Malio, Mungu wa mbinguni akubariki. Mchungaji kiongozi wa kanisa la Calvary lililoko hapa Mwanza, maeneo ya Nyasaka, kanisa la EAGT. Tutakwenda kuzungumza naye, tumekuja kwa mara kadhaa na sasa tuko naye. Kuna yale ambayo tutayazungumza kupitia chaneli yako pendwa ya NYTV. Baba, Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Habari za huduma?
Tunamshukuru Mungu. Habari za siku. Karibu Mwanza. Ndio.
Kwa awamu nyingine tena tumerejea, Bwana ametuleta. Naamini hii ni kwa mara ya tatu. Hongereni kwa hatua ambayo mmefikia pia.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Mungu ametuheshimisha. Mungu hajatuacha toka mlivyokuja na sasa mlivyotukuta kuna kautofauti kidogo. Kwa hiyo tumeuona mkono wa Mungu katika hilo. Amina.
Kupitia hayo una lipi pengine la kuzungumza? Tumekuja awamu ya kwanza, awamu ya pili. Kupitia wale wanaokutazama, yamkini kuna mahali watatamani kuona mmetoka na hapa mlipofikia.
Kwa kweli nimshukuru Mungu kwa channel hii kwa kuwa pia imehusika kufikia hapa tulipofika. Mungu ameitumia na kupitia channel hii tumeweza kufikia hapa. Kama unavyokumbuka kwamba mlitukuta hapa, tulikuwa ndo tumeingia kwenye kiwanja hiki ambacho tumenunua. Na kiwanja hiki kwa kweli kimechangiwa na watakatifu mahala mbalimbali pa dunia hii. Tulipokea michango kutoka maeneo mbalimbali na sisi tukiwa tunajichanga. Kwa hiyo tunasema ni kanisa la wote. Ehe, ni kanisa la wote. Watu wametuchangia na sisi tukachanga. Kwa hiyo tukaweza kupata eneo hili.
Sasa tulivyopata eneo hili tukaweka jengo hili la muda. Kwa siku zile mnaingia tulikuwa tujaweka hata sakafu, madhabahu ilikuwa haijaandaliwa kama hii. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba baada ya kuwa ameondoka Mungu alitusaidia. Tukapata watu wakatushika mkono na sisi tukaenda kujishika mkono tukaweza kufikia hapa. Kwa kweli utukufu mwendee Bwana. Amen, amen.
Kufikia hapa mlipo sasa, kanisa hili naliona ni la temporal au la muda tuseme. Pengine ni mmejipangaje sasa kama kanisa au maono yenu ni nini sasa kutoka hapa?
Kama mchungaji kiongozi na nina watu ambao ninawaongoza na kuna baraza pia la wazee ambalo lipo. Tunatamani kutoka hapa tulipo twende juu zaidi. Na maandiko yanasema utukufu ule wa mwisho unakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kama mnavyoona hapa tuko kwenye mabati. Tunamshukuru Mungu kwa hatua hii. Lakini kama mchungaji nilitamani tutoke kwenye hatua sasa ya mabati, tuweze kufikia hatua kuwa na jengo zuri ambalo ni jengo la kudumu. Ni temporary tuliweka kwa muda. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hili. Lakini pia tunahitaji kutoka hapa sasa tuweze kuenda kiwango kingine. Kwa hiyo ndio malengo tulio nayo kwamba kutoka kwenye bati na kufikia kujenga jengo zuri ambalo litampendeza Bwana wetu Yesu Kristo, na watu wakiona waseme naam, Yesu anahubiriwa pale. Amen, amen.
Kwa eneo hili sasa mmeshakuwa na hati miliki kwa maana ya sasa ni la kwenu.
Mungu alitusaidia, hati tuliipata nafikiri kwa kama mwezi wa 6. Mwaka huu pamoja na changamoto nyingi, vita ilikuwa ni kubwa. Moja ni kwamba eneo hili jirani kulikuwa na madrasa. Kwa watu wengi walikuwa hawapendi kuona kanisa likiwa maeneo haya. Kwa hiyo mashitaka na kesi ambazo kama mchungaji nimezipitia ni nyingi sana, ni nyingi sana. Lakini tunamshukuru Mungu pamoja na yote alitushindania. Alikuwa upande wetu. Nimeshtakiwa, nishaitwa kwa mkurugenzi si zaidi ya mara 5. Wakisema hapatakiwi kanisa, makazi, hapawezi kuwa hivi na hivi. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba kokote ambako Yesu yupo na anaitwa kwa usahihi, jambo halijawahi kushindikana. Na kitu ambacho nimekigundua, Mungu ana watu wanaompenda. Kwa kweli Kristo ana watu. Kuna watu wanampenda Yesu. Kwa walinitia moyo, kanishika kwa kweli mpaka tukapata hati ya eneo hili. Changamoto ambazo tunazipitia ni nyingi, lakini miongoni mwa hizo nyingi kuna hii ya kutaka kuvunjiwa kanisa. Majaribio ya kutaka kuchoma kanisa yamekuwepo siku nyingi. Kulichoma. Ndio maana utaona ukiona pale kwenye kona kuna sehemu waliunguza, lakini Mungu alitusaidia kanisa likuwaka. Kwa hiyo ilitulazimisha kuweka walinzi. Kwa mpaka dakika hii tuna walinzi ambao wanalinda hapa na tunalipa kwa mwezi. Na kama mnavyojua kwamba huduma zetu hizi bado hatujakuwa sana. Kishaweka walinzi na jinsi ya kuwalipa kwa mwezi panakuwa na changamoto. La pili, watu walitaka kupitia mfumo ili tusiweze kujenga kanisa hapa. Na hii ndio ilitusukuma kwenda kutafuta hati ya umiliki wa hapa. Kigezo ni kwamba kwa nini makanisa yanakuwa mengi hapa Tanzania? Kwa sababu aidha hawa wanaotuzunguka hawa imani yao hawamwamini Yesu Kristo. Kwa changamoto ni wale ambao hawamwamini Yesu Kristo. Tunajaribu kumwambia Mungu kwa kuwa ametuweka hapa wabadilishe wawe sehemu ya Kristo ili kutengeneza usalama wa kanisa. Pili, changamoto nyingine ni ya uongozi. Sitataja majina ya watu. Kiongozi tu kwa kuwa naye unakuta hamshiriki imani pamoja, anaweza kaja tu akwambia zimeni muziki, msiabudu bila vyombo na nini.
Nao kama mnataka kutumia vyombo mjenge, muweke vioo ili kuzuia sauti zisitoke. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunaipitia kwa kweli. Kwa wakati mwingine kuvurugiwa ibada huwa yanatukuta. Lakini tunamshukuru Mungu pamoja na yote tunavumilia. Tunaamini tukipata uwezo wa kujenga vizuri tunaweza kuweka hivyo vioo anasema vya kuzuia sauti. Kwa hiyo ni changamoto ambayo kwa kweli inatusumbua. Haipiti muda tumefuatwa, tumevurugiwa ibada. Na bado serikali ya mtaa tuambia tujitahidi kutoka kwenye bati. Kwa kuwa watu wanataka kuchoma bati, ni vigumu kama kanisa limejengwa watu kuchoma kule juu. Sasa uwezo wa kujenga kwa haraka kama kanisa hatuna. Ndio.
Nimeona pia lakini kuna maeneo kule mlikuwa mnajenga ukuta ukadondoka, au ni mko kwenye ujenzi bado?
Ukuta ule ulibomolewa. Ukuta ule ulibomolewa. Na aliyehusika kubomoa ni kiongozi na watu wake.
Shida ilikuwa ni nini?
Shida kwanza alikuwa anasema kanisa lisiwepo ni makazi kabla hatujapata hati. Shida ya pili ni watu walikuwa wanasema inawezekanaje tujenge. Kwa hiyo kuna majirani waliona kama vile tumewazibia njia. Kwa hiyo na ni eneo letu tumenunua, Mungu ametupa.
Kwa maana hakuna njia sasa. Kwa nini wanasema kwamba mmewazibia njia kama ni eneo lenu?
Ni roho tu iliinuka na wakajikusanya. Kwa yule kiongozi alivyokuja hakutaka kutusikiliza. Pamoja na kuona mipaka yetu na nini, hakutaka kuelewa. Kwa hiyo usiku ukuta ukaja ukabomolewa. Tumeamka tukakuta usiku uko nini, ukuta uko chini. Walinzi waliona wakatishwa. Waliambiwa mkisogea hapa tuwapiga, na alivyomuona kiongozi waliniambia mchungaji huku kutu tunabomoa, nakuja kufika, walikuja ni wengi kwa wakati mmoja wakabomoa ukaisha, vunja vunja tofali. Kwa hiyo hilo lilituumiza kwa kweli, liliturudisha nyuma. Liliturudisha nyuma sana. Nilifuatwa na kudhalilishwa mbele ya waumini. Unatukanwa, lakini sisi hatulipi ubaya kwa ubaya. Hatulipi ubaya kwa ubaya, na maandiko pia yanatuelekeza kwamba vita vyetu si vya nyama na damu, bali ni vya kiroho. Na kwa kuwa ni vya kiroho, Mungu wetu Mungu ni roho. Kwa hiyo walipovunja ukuta, walishauri watu angalau tumshtaki huyo kiongozi. Na wengine akasema basi akamatwe, lakini tukasema kwa kuwa imeshakuwa hivi, tusishtaki.
Kwa hiyo hamkupeleka mashtaka kokote?
Tukushtaki make kwa kuwa ni kiongozi mchaguliwa, tunajua kwamba muda wake wa kuchaguliwa karibia, na Mungu atatusaidia, anaweza siingie tena kwenye nafasi hiyo. Tunamwamini Mungu katika hilo. Lakini changamoto iliyopitia ni kuharibiwa mali hiyo. Na hii ilikuwa ni sadaka za watu, watu wametoa kwa ajili ya Mungu. Tunajenga huo fence kwa ajili ya kujiweka sawa ili kanisa lisichomwe. Yaani ilikuwa tunaziba ile maeneo ambako watu wanapitia usiku wakija na petroli ili waweze kuchoma. Miongoni mwa walinzi wetu kijana wetu amefika hapo, naona amerudi, ameona kipindi. Lazima mchana wanakuja kuangalia. Kwa hiyo hii changamoto tunaipitia. Tunaipitia ni kubwa, ilituumiza sana, ilituumiza sana. Na toka tumebomolewa ni kama hata watu wa ndani ilitaka kuwavunja moyo kumtolea Mungu. Na waliona kama sasa tunafanya hivi na kuwa hivi, vurugu zimekuwa nyingi. Na pia kupitia hayo yalikuwa yanaendelea yanaharibu watu kumwabudu Mungu. Kwa hiyo wanatuzuia kukua. Wale wachanga ambao hawajajua imani vizuri, wanatikisika. Kwa hiyo ni changamoto ambayo kwa kweli tunaipitia. Kwa walipoona wametubomolea wakalizika, wakatulia sasa.
Hawajarudi tena kufanya chochote.
Hawajarudi kwa sababu hakuna tunachokifanya sasa. Hakuna tunachokifanya, lakini tunaamini baada ya kupata hati sasa tuko huru na tuko kwenye mfumo mzuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo kwamba tulipata hati. Lakini haikuwa wao.
Wakati walivyokuja kuvunja ukuta mlikuwa bado hamjapata hati?
Wakati huo tulikuwa tujapata hati. Kwa walikuja kuvunja, na shida haikuwa kwamba hamna hati. Shida ilikuwa ni hawapendi tu kanisa.
Limeshindikana kuchomwa kwa sababu tunaweka walinzi. Kwa ile sasa yule kiongozi alimeona aje na watu wabomee ukuta kabisa. Kwa hiyo pamoja na yote tunaendelea kumwabudu Mungu, na ndio maana tunaendelea kusema kama Mungu akitusaidia, kama Mungu aishivyo, tukaweza kutoka kwenye bati hapa, tunaweza tukafaulu kuwa salama zaidi. Make mpaka sasa iwe ni mchana iwe ni usiku, mioyo yetu haitulii kwa sababu watu bado hawajaacha. Ndio.
Pengine uhitaji wa kanisa sasa ule unaouona unafaa, pengine anayetazama akaona kwa sasa hivi kinachohitajika haswa ni nini?
Kwa sasa tunahitaji kujenga kanisa, tutoke kwenye bati, lakini pia pale tulikobomolewa ule ukuta, wale waliokuwa wanahusika katika hilo, mmoja wao ametangaza kutuuzia sehemu. Na tukifanikiwa kupata pale tunakuwa salama zaidi. Maana ni mpaka wa pale tulikovunjiwa.
Yaani wale aliyehusika kuvunja ukuta ametangaza kuuza eneo hilo.
Aliyehusika kumfanya yule kiongozi aje avunje ukuta, shawishi kwa sababu ya ule ukaribu wa yeye na ukuta. Sasa ameliambia kanisa mnaweza mkapachukua hapa. Na sisi tuitamani kama tungelipachukua, Mungu atusaidie ili tuweze mbeleni kuweka shule ya watoto. Tuweka shule ya watoto daycare, na itakuwa pia tumekuwa salama kwa sababu kuendelea kuwepo wao, maana pale eneo ila tutafanya chochote. Kwa hiyo maombi yangu ni kwamba kwa kweli nilikuwa naomba kabisa kabisa Mungu atusaidie, na wale ambao Mungu amewapa uwezo, amewapa nguvu ya kifedha kabisa, watutie nguvu. Tukifanikiwa kupata hapo, kanisa litakuwa limekuwa salama 90% na kitu. Ndio mtu wa Mungu.
Gharama pengine wanazouza hilo eneo ni shilingi ngapi?
Kwa gharama alizotuambia kulingana na uharaka alionao hatujajua nini kinamsukuma. Alikuwa ametuambia milioni 12, baadaye tukaongea naye kama kanisa akawa ameshuka mpaka milioni 8. Lakini kama kanisa fedha hatuna. Hatuna kwa sababu tuna mambo mengi yanatukabili kama walinzi na vinginevyo. Kwa hiyo unajikuta kila ambacho tungeliweka ili kuchukua pale ndicho tunajikuta tunagharamia walinzi wetu hapa. Mimi naweza kushukuru watakatifu wote wa Bwana popote walipo duniani wanaoangalia channel hii. Kwa kweli tumepata ushirikiano mkubwa sana, mkubwa sana. Huwa anasema Mungu ana watu wanampenda na wanapenda kazi yake. Kuna watu Mungu amewabariki na wanapenda kazi yake. Mpaka dakika hii ni Mungu peke yake kupitia hao na watu tulionao ndani. Kwa hiyo niseme kwamba wanaweza kutushika mkono ili tuweze kupata pale, ndio wakati tunaenda kujenga, sababu ujenzi nao inabidi ni jambo la muda, si jambo la siku moja, lakini pale panahitajika kwa haraka zaidi ili tutakapokuwa tunajenga uzio kwa ajili ya usalama wa kanisa, tupaunganishe. Maana nje ya hapo hatuwezi kupaunganisha na hatuwezi jenga pale palipobomolewa. Na kwa kuwa Mungu amewafanya wameona kanisa linafaa kupachukua, tukasema huyu ni Mungu. Kwa hiyo naamini kabisa wanaotazama channel hii na ambao wanampenda Bwana wetu Yesu Kristo, naamini ikiwa tumeweza kupata eneo kubwa hili, tuweza kupata hata kile kipande. Ndio mtu wa Mungu.
Kwa majina naitwa Elena John Ipuli, nimeokoka na mpenda Yesu.
Na kufahamu tu ni mtumishi wa Mungu, pengine ni mwinjilisti, ni mchungaji au ni nani?
Mimi ni mwinjilisti.
Twende sasa, ni miongoni mwa watumishi ambao umekuwa ukitumika, lakini pia unamfahamu mchungaji Amiri. Tunatamani kufahamu namna ambavyo unamfahamu mchungaji Amiri hata kabla ya kuingia kwenye huduma.
Ya, yule mchungaji ninamfahamu kwa sehemu. Ninamfahamu kwa sehemu hivi. Mimi kabla sijaja huku Mwanza nilikuwa kijijini. Kijiji kinaitwa Itabagumba Buliaeke. Sasa huyo mchungaji alikuwa chinga wa kuuza nguo hizi za kutembeza hapa mabegani, anaweka kwenye maubao, anabebelea. Jua ni lake. Pia alikuwa bado Muislamu.
Sasa mimi pale kwetu mimi nilikuwa nimeokoka. Sasa nikajikuta namuunga sana nguo nyingi. Yaani kulikuwa na uwezo wa kuja kuniachia hata nguo za raki kwa ajili ya watoto na kopa hizo za raki. Baadaye anakuja, baadaye tukajenga kuwa urafiki. Sasa wakati tukiwa hivyo urafiki, anakuja namshuhudia neno la Mungu. Pia alikuwa mpenda maziwa sana. Kwa hiyo alikuwa akinikuta pale nyumbani, cha kwanza kabla hatujauziana nguo, anaomba maziwa.
Maziwa. Maana anakuwa ametembea pia jua kali.
Jua limemchoma. Sasa akiomba maziwa, mimi nayaombea pale, anacheka sana. Ananiambia ni nyie warokole nyie. Sasa nikawa namwambia kuna siku moja utakuwa mchungaji. Anacheka, akasema mimi nitaanzia wapi? Unaona? Basi siku zinazo hivyo hivyo anakuja, saa nyingine hata anikuta niko ibadani. Ananiambia, namwambia njoo kanisani. Akija kanisani anakomea barabarani. Hafiki yale maeneo ya kanisa maana hajui kabisa. Basi bwana, matokeo hivyo mimi nikawa nimehama kule, nimerudi sasa mjini. Tukawa tumepotezana. Tukapotezana kabisa kama ndani ya miaka 6 au 5. Baadaye akaibuka tena na hizo nguo. Sasa mimi niko huku nimerudi kiutumishi na mume wangu. Akaniambia ameokoka, anasali kwa Mpemba.
Kwa hiyo yupo huku sasa na anauza bado mitumba.
Anauza bado hajawa sasa mchungaji. Nikawa namwambia umeokoka, nikamwambia sasa unaelekea sasa kwenye uchungaji. Mungu anakupeleka, hii ni jalada la kupitia. Akasema mimi nitaweza, ila nilipookoka nasikia hiyo kiu ya kumtumikia Mungu.
Ndani yake.
Nikamwambia ya ukiendelea kukaa hivi Mungu atapanda kilichomo. Tukapotezana tena. Baadaye nikamuona sasa siku moja amekuja pale kanisani kwetu. Mimi naabudu kanisa ya EAGT Buzuruga kwa mchungaji Simoni. Akaja kutafuta mhubiri ambaye akahubiri kwenye kanisa lake. Sasa alipofika pale, cha kwanza mchungaji alimgawia mtu ambaye akanipeleka mimi
Wewe sasa ukahubiri kanisani kwake.
kuhubiri kanisa. Yaani aliponiona alishangaa kwanza. Nikamwambia vipi? Akawa amenieleza. Nikakubali, nikawa nimeenda hapo kanisani kwake.
Wakati huo sasa ameshaitwa ni mchungaji.
Ni mchungaji sasa anasali kanisa hilo hapo. Palikuwa panaitwa wapi hapa hapa hapa? La Mabanzi. Ukivuka ile Nyasaka kidogo, sio wanaita nini hapo. Ndio alikuwa hapo kwenye hilo kanisa la Mabanzi. Nilifanya kama huduma ya siku 3. Kweli niliona kwanza madhabahu yake iko vizuri. Baadaye nikawaeleza washirika namna alivyoitwa sasa, ambapo mimi nilikuwa namjua mpaka kufikia hiyo hatua. Nikamwambia ni Mungu amewapa. Huyu ni mtu ambaye ameitwa kabisa na Mungu. Kabisa kabisa.
Maana anamjua alikomtoa.
Kwanza alipookoka alidili na nguvu ya maombi ambayo ilibaki sisi inatushangaza. Maana alipenda maombi sana. Ndipo tulipojua kwamba huyu ni mtumishi. Basi nikawa sasa nimemuunganisha tena na mchungaji wangu kwa zaidi, yani aliponijua mimi sasa na mchungaji akawa amepata ile kwamba kumbe huyu anajulikana. Akawa anakuja sasa kufuata wahubiri hapo kwetu.
Kuhubiri kanisani kwake.
Anapewa, wanaenda wanahubiri na wakamjua zaidi. Sasa wengine wakawa wanahitaji na maombi kwake, wanaenda wanamfuata.
Okay, maana ana huduma ya maombi.
Yeah. Baadaye nikakaa sana. Nilipokaa sasa hapo kipindi nilikuwa nimeshafiwa. Yeye ndio akawa wa kwanza kuniambia, akaniambia lakini wewe umefiwa umri bado mdogo. Tuombe Mungu akupe mme.
Mume.
Wewe hauko sasa hivi kwenye wakati wajane, kuitwa kwamba wajane. Nikashukuru kweli maombi tulianza naye, Mungu akawa amenitendea, ndio nikawa nimempata huyu baba.
Amen.
Tukafunga ndoa.
Okay.
Basi ndio tukaendelea hivyo sasa na huduma na mtumishi mpaka hapo mnapomuona.
Ana ushuhuda wa kutosha kutoka kwenye umachinga mpaka sasa hivi.
Umachinga kabisa, yani ule uchinga nilikuwa na mhurumia, yani hapa begani alikuwa na sugu fulani hivi kwa ajili ya kubeba yale maubao. Yani mpaka namuhurumia, namwambia wewe si utumike tu, Mungu atakulipa, uache na hii kazi. Sasa Mungu wetu ni mwaminifu.
Hakika. Na mtazamaji, bila shaka umemsikia mchungaji Amiri ambaye anamtumikia Mungu hapa maeneo ya Nyasaka, kanisa la EAGT Calvary, na nikushukuru wewe ambaye umeendelea kutoa sadaka yako kwa ajili ya huduma na kazi ya Mungu inayofanyika hapa. Naamini kazi yako unaoifanya sio bure. Ile sadaka unaoitoa Mungu wa mbinguni atakubariki. Na basi tukusii kama ambavyo amesema, ndani ya uhitaji mkubwa alionao kwa ajili ya kuweza kupata ile eneo kiasi cha shilingi milioni 8. Mungu akubariki kwa kuwa utafanya hivyo na Mungu atakubariki. Mimi ni Messi Malio, niko na Director Pascal William Kutoka hapa Mwanza, endelea kutufuatilia kwa matangazo na habari mbalimbali kupitia chaneli yako ya NYTV.